Wanazungumza nazo, wanakaa nazo, yani kwenye muda mwingi wa pilikapilika zao wao wapo na ardhi. Sasa tunaposema kwamba ardhi ni uwekezaji mzuri, ni kipi ambacho tunakimaanisha hapa? Na tupo na ndugu yetu hapa, yeye ni mdau wa masuala ya ardhi.
Anaitwa Frank William Ngelime kutokea Vinasha Ehe, ndio.
Investment. Haya, Frank, hivi tunaposema ardhi ni uwekezaji mzuri, msikilizaji anatakiwa kuelewa nini?
Ya, kwanza ni vyema tukaweka uelewa sawa sawa, wote tukawa tupo sawa kwenye ardhi ni nini. Unavyozungumzia ardhi manake nini? Tafsiri rahisi ni eneo lote la nchi kavu lililopo kwenye uso wa dunia.
Eneo lote la nchi kavu lililopo kwenye uso wa dunia.
Ndio.
Sawa. Ehe.
Hiyo ndo ardhi. Kwanza lazima wote twende sawa.
Sawa.
Tukishakuwa hapo sasa ndo tunaweza kuona sasa kwa nini hili ni muhimu zaidi.
Nimekuwa naona Zanzibar, nimetembelea pia, kuna hoteli ambazo ziko chini ya maji.
Ni sahihi. Hazipo ardhini.
Ile sio ardhi.
Okay.
Na ule sio uwekezaji pia au hicho ni kitu kingine?
Ni uwekezaji.
Ah, sawa. Ehe, tuendelee.
Lakini kwa nini hii ni muhimu zaidi? Kwa nini ni uwekezaji mzuri? Zipo sababu nyingi.
Okay.
Lakini cha kwanza kabisa ni uhaba wa rasilimali yenyewe. Sijui tunaelewana hapo?
Twende.
Uhaba wa
Uhaba wa rasilimali yenyewe.
Jamani, mimi nikitembea kuna hivi ukiwa unasafiri tena, juzi umetoka Arusha.
Arusha, yeah.
Naamini wakati unarudi umerudi mchana. Kuna maeneo si umeyaona, yani watu hawajajenga maeneo yani yako makubwa.
Yeah, ya kutosha.
Kabla hata hujafika Same hapa. Makubwa yani pafu mimi nasemaga yani nakuja zangu huku najenga zangu kule katikati. Sitaki tafrani.
Unasemaga wewe.
Kwamba unaokota yana wenyewe.
Basi hapo tu.
Yana wenyewe.
Najengagi miaka mingi.
Tunavyosema ni rasilimali yenyewe ni haba. Tuende na mfano mmoja. Nyakati za uhuru wa nchi yetu hii.
Okay.
Population, idadi ya watu ilikuwa ni takriban milioni 10 mwaka 1961. Na ukubwa wa ardhi ya Tanzania, Tanganyika by then, ni square kilomita za mraba kama 944,000, takriban 944,000.
Mwaka 1961.
Ndio.
Wakati wa uhuru.
Wakati wa uhuru.
Sawa.
Tunavyoongelea leo, takwimu za karibuni hapa za mwezi Machi, population ya Tanzania bara ni zaidi ya milioni 70.
Okay.
Sasa wakati ardhi haijaongezeka, iko vile vile.
Iko vile vile. Oh yeah.
Sasa hapo ndo tunaposema uhaba wa rasilimali yenyewe, kwamba yenyewe haiongezeki, lakini watu wanaongezeka. Kwa hiyo ile rasilimali inakuwa haba.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza kabisa kwamba hicho kitu ni muhimu sana.
Kunapokuwa na uhaba wa rasilimali yenyewe kama ardhi, maana yake pia kwenye hii ardhi inapanda thamani zaidi.
Nilikuwa naenda huko kwamba kuna kanuni ya tunasema kanuni ya mahitaji na usambazaji.
Sawa. Okay.
Ile tunasema demand and supply, kwamba kadiri mahitaji yanavyoongezeka, kama vitu vingine haviongezeki, mahitaji yanaongezeka, basi bei ya bidhaa inapanda. Yaani kwamba mahitaji yanavyoongezeka, bei ya bidhaa inapanda. Hiyo ni kanuni ipo. Kwa hiyo sasa tunaona hapa idadi ya watu inaongezeka, lakini ardhi ipo vile vile. Kwa hiyo bei sasa kwa huku tunaita thamani inapanda, kwa sababu kila mtu anataka, lakini kama alivyosema hapo kwamba ukipita Same unaona tu mashamba yale yana wenyewe, sio kwamba unaenda kuokota tu. Kwa hiyo hicho kinapelekea thamani yake kuwa juu, na ndio maana tunasema ardhi ni uwekezaji mzuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kupitia 0683802966 huyu ni mkurugenzi wa Vinasha anaitwa Frank William Ngelime. Hapa tunazungumzia kwa nini ardhi ni uwekezaji mzuri. Unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi wa maandishi hapo, lakini pia ukienda pale YouTube unaweza kutuona tuko live sasa hivi ukamwona pia kiongozi.
Unavyoenda kaskazini Bagamoyo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kujua unataka sifa zipi za ardhi, kama ambavyo tunajua kwamba ardhi ni kama bidhaa nyingine. Yeah, ni kama unataka soda, basi soda ya aina gani? Yeah, yani ni hivyo hivyo. Kwa hiyo inategemea na sifa za eneo na nini unataka kufanya. Kwa hiyo maeneo yapo mengi.
Huwa namshauri baba yangu kununua ardhi, hanisikii. Leo nimemwekea sauti ya juu kabisa asikie na atanunua. Huyu anatokea pale Iringa Semtema. Sawa, kuna huyu anasema kwa
Kwa kuhitimisha tuna sekunde 30 hapa.
Sawa. Anasema mimi huwa namwambia baba ndo amenunua sasa hivi Kihesa Iringa pale. Nasema shukran sana. Shukran sana kwa uwepo wako Frank William Ngelime. Tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii? Mitandao ya kijamii.
Ya, tupo tunapatikana kwa kupitia Vinasha Tanzania.
Vinasha Tanzania.
Yeah.
Unamaanisha kote, yani pale Facebook, pale Instagram.
Vinasha Tanzania. Instagram. Vinasha Tanzania.
Okay. Sawa.
Yeah.
Kama utakuwa na swali lolote lile basi unaweza ukamfuata pale Vinasha Tanzania. Vizuri kabisa. Alikuwa anaitwa Frank William Ngelime. Na kuna habari njema kabisa tunakuja nayo bwana, risala pili kutokea Vinasha.
Oh yeah.
Ndio.
Usiondoke hapo.
Baki hapo hapo. Wapi unaenda?
Ndio maana tunakwambia utajiri ndio hapa.
Wa kwako huu.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.